Okay, habarini ya muda huu. Kwa majina naitwa Mr. Yusuf Mbaruku, Yuzo Yhunhz. Mimi ni distributor kampuni ya Bfsuma. Leo hii nilitamani kushare na nyinyi baadhi ya vitu kuhusu biashara yetu ya mtandao. Biashara hii ambayo tunaifanya saa hizi tunasema MLM, Multi Level Marketing. Biashara ya mtandao ni biashara ambayo inahusanisha mahusiano, lakini pia ukaribu, lakini pia ni biashara ambayo inaweza ikakukutanisha na vitu vyote ambavyo utavichukulia katika namna utakavyoviona. Kwenye biashara yetu hii kuna vitu ambavyo unataka uvichukulie in positive way, na hata kama viko katika negative way unataka uvichukulie katika swala zima la positive ways. Kivipi? Hii biashara inahitaji struggling kweli kweli, inahitaji kuhangaika, inahitaji kuteseka, lakini haihitaji sana kuweka hadi, inahitaji zaidi kuwork smart. Unatakiwa ufanye kazi kwa akili, kwa malengo, kwa mipango, na lazima vitu vyako viwe vimeandikwa, vimewekwa kwenye kumbukumbu, vimetunzwa vizuri. Ukiweza kufanya vitu hivyo vitakusaidia biashara yako ikue. Hata mimi ninayezungumza nilianza kutoka zero, lakini niliamua na nilifanya kwa malengo, kwa mipango. Nilisema nahitaji kutengeneza viongozi wengi ili hii kazi yangu iweze kuwa rahisi mbeleni. Lakini hata wewe unaweza kuweka hayo malengo ya kuzalisha viongozi wengi zaidi ili kazi yako iwe rahisi. Unapozalisha viongozi unawatengenezea ndoto zao, yani unawasababishia ndoto zao ziende zikamilike kwa haraka, lakini pia unasababisha wewe ndoto yako pia ikamilike kwa haraka zaidi. Kwa hivyo viongozi wangu, watu ambao mnanisikiliza, watu ambao mnanifuatilia, watu ambao mnaona kama mimi nawa inspire, watu ambao mnapenda mazuri yangu, wale watu ambao wanatamani kuifanya biashara ya mtandao hasa hii ya Bfsuma, mnatakiwa sana kujitambua na kuona wapi ulipo na wapi unaenda. Kwa hivyo jambo la msingi kabisa ni wewe kujitambua. Kwa hivyo ukijitambua itakurahisishia kutengeneza hao viongozi ambao watakufollow na wataona kile ambacho wanatakiwa wakizalishe kupitia wewe, lakini kile ambacho watakiwa wakizalishe kupitia kampuni, lakini itawasaidia pia katika namna ya kukua kwao. Hivyo basi jioni ya leo au siku ya leo ni waombe tu wale ambao wanataka kuacha Bfsuma. Guys, Bfsuma ni project ya miaka 50. Mpaka sasa hivi tumetumia miaka 12, tunaenda mwaka wa 13. Tuna miaka mingi sana mbeleni hapo. Kitu unachotakiwa kufanya ni hichi. Weka malengo yako katika maandishi, anza kuyafanyia kazi kwa vitendo, yaamini, alafu kuwa ni mtu wa kuduplicate. Yaani ambukiza. Kampuni yetu inadili inatokea Marekani. Kwa hivyo ambukiza huu ushirikina wa Kimarekani kwa kila unayemuona mbele yako. Halafu wafanye watu wengi sana waifanye hii biashara. Wafanye watu wengi sana wajisajili kwenye kampuni yetu. Wakijisajili kwenye hii kampuni watakuwa wamejisajili kwenye kiwanda chako wewe binafsi. Wakijisajili kwenye kiwanda chako wewe binafsi, ina maana umejitengenezea mazingira yako ya kutengeneza kipato cha maisha yako yote. Kama sio sasa ni sasa hivi, ambapo itakufanya wewe uende kuwa mtu mwingine kabisa katika maisha yako. Kwa nini? Biashara yetu inahitaji watu wengi wafanye vitu vidogo vidogo, na hao watu wakiamua kweli kufanya kwa kiwango kile kinachotakiwa, hata kama ni kwa udogo gani, utafanikiwa tu. Hakuna maisha mazuri kama kula bidhaa, alafu bidhaa zenyewe wakati unazila zinakufanya upate PV, PV ambazo zinaenda kukufanya upate bonus kila tarehe 16, 17. Kwa hivyo jioni ya leo mimi niwaombe tu ndugu zangu, niwaombe tu wanachama wenzangu wa Bfsuma, tuitumie hii fursa tuliokuwa nayo, kwa sababu kuna watu wamesoma lakini wamelostika, kuna watu hata hawajasoma pia wamelostika, lakini hawana hii opportunity na hata hawaelewi tunapataje hela, hawaelewi tunafanyaje. Kwa hivyo mimi nikutake tu au nikutie nguvu wewe ambaye unanifuatilia saa hizi au unanisikiliza, wewe ambaye hujajisajili Bfsuma au umeshajisajili, tumia fursa hii. Hii biashara ukikubali tu, ukiipenda, ukiiweka moyoni na ukifanya, utafanikiwa. Asanteni sana, basi tukutane siku nyingine. Ikawe ni siku njema kwenu.